Na kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga ameibua maswali chungu nzima kuhusu mpango wa serikali wa kuyabinafsisha mashirika ya serikali na kudai kuwa hiyo ni njama ya kuwapora Wakenya, hatua anayosema kuwa itapandisha gharama ya maisha nchini hata juu zaidi. Huku akimkashifu Rais William Ruto, Raila amedai kuwa uongozi wa Kenya Kwanza umeshindwa na kazi, kwani imefeli kutekeleza majukumu yake kikamilifu ili kuimarisha maisha ya Mkenya na hata uchumi wa taifa. Nicholas Kivite na taarifa hiyo.
They should not touch my salary again on the useless housing levy. Na wakiguza misara yangu wapeane housing levy, watarudishia mimi kwa M-Pesa, ama nitachukua kazi pale bungeni.
Akizungumza katika hafla hiyo, kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga amemsifu mama huyo akimtaja kama mtu aliyekuwa na heshima na aliyependa kuishi na watu vizuri.
Tumekuja kwa heshima ya mwisho ya mama shupavu, Mama Phyllis Mwethia. Imesemekana yeye alikuwa ni mtu wa raha sana, hata alikuwa penda kucheza muziki, sio? Sasa ile umri ambaye amehitimu, hatumuombolezi, tunasherehekea maisha yake.
Odinga ametumia hafla hiyo kuzungumzia masuala yanayoguzia Wakenya, huku akidai kwamba Rais William Ruto ameshindwa na kazi yake na kumshutumu kwa kupanda kwa gharama ya maisha. Vilevile amezidi kutilia shaka mkataba wa mafuta wa G2G baina ya serikali ya Kenya na serikali za kigeni na pia mpango wa kubinafsisha mashirika ya serikali, huku akidai kuwa huo ni mpango wa kuwapora Wakenya na utapandisha gharama ya maisha juu zaidi.
Swaliiba, lakini imekoma kwa koo, imekoma kwa koo, haiteremki, haiteremki. Wanajaribu. Sasa wanaanza sasa kuuza shirika ya serikali, wanataka kuuza mashirika makampuni ya serikali. Ile kampuni ya kusafirisha mafuta Kenya Pipeline Corporation wanataka kuuza, National Oil Corporation wanataka kuuza, wanataka kuuza KICC na KCC, yote wanataka kuuza. Sasa bomba ya fereji ndio barabara ya kuleta mafuta ndani ya nchi. Ulimwengu mzima hakuna nchi ambayo imeweka hiyo chini ya mkono ya watu binafsi. Maanake bei ya mafuta itapanda kwa ile kampuni ambayo itanunua hiyo shirika.
Kuhusu mazungumzo ya maridhiano baina ya serikali ya Kenya Kwanza na upinzani, Odinga amesema kwamba hajaridhishwa na ripoti ya mazungumzo hayo, hasa jinsi serikali imepuuza gharama ya maisha.
Bunge imekuwa hanisi hanisi sasa. Sasa wanasema bunge imeweka sahihi ya kwamba wanaweza kuuza kampuni yote bila kuliuliza idhini ya bunge. Sasa kila wanaweza kuuza tu nje. Maanake bunge sasa hakuna chochote naendelea. Wakileta mambo yao, wale wabunge wengine wanakwenda kukunywa chai, wengine hapa ndio wanasema put the question, put the question, wapige kura ai, alafu nini? Bunge sasa ni bunge hanisi.
Kwa upande wake, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amedai kuwa Wakenya wamechoshwa na uongozi wa Ruto wa kiimla, huku akiwataka Wakenya kuwa makini. Kwa upande wake, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amedai kuwa Wakenya wamechoshwa na uongozi wa Ruto wa kiimla, huku akiwataka Wakenya kuwa makini katika uchaguzi ujao na kuhakikisha kuwa wamepeleka serikali ya Kenya Kwanza nyumbani.
People are missing real leadership. People are feeling the weight of dictatorial leadership. People are feeling the weight of politics of deceit. Udanganyifu wa kiajabu.
Vilevile Kalonzo ameikashifu serikali kwa mpango wa kuuza mashirika ya serikali, huku akidai kuwa mpango huo unaenda kinyume na sheria.
Tujihadhari kabisa. Wacha mambo ya KICC where your offices are, or Kenya Pipeline Corporation, which is actually a very important national strategic And security installation. Wacha na hiyo. Wameanza kuuza hewa than even last year. Wacha niwaambie kizungu bwana. And I tell Kenyans, tujihadhari kabisa. Wacha mambo ya KICC where your offices are.